Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Dondoo za Ben Habsy. Karibu sana, ni siku nyingine nzuri tunakutana leo wakati tukiangazia haya na yale kupitia katika chaneli hii. Leo tutaangazia masuala ya chuki, kwa maana chuki na madhara yake. Dondoo hizi zinawekwa na Alhaj Abdallah Salim Seif Alhabsy au Ben Habsy. Naam, chuki na madhara yake. Chuki humchoma yule anaiweka moyoni. Chuki huzaa hasira na hasira huleta hasara na hukuletea majuto. Chuki husababishwa na maudhi na maudhi husababishwa na kukosa subira. Chuki pia huzalisha fitna. Chuki. Na wakaleta kanzu yake yenye damu ya uongo. Yakubu akasema, bali nafsi zenu zimewafanyeni jambo hili kuwa zuri. Basi subira ni njema, na Mwenyezi Mungu ndiye aombwaye msaada juu ya hayo muyasemayo. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 12 aya ya 19. Chuki. Nami sijitakasi nafsi yangu, hakika nafsi ndiyo iamrishayo sana maovu, isipokuwa yule ambaye Mola wangu amemrehemu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 12 aya ya 54. Chuki inatajwa katika sura ya 12 aya ya 90. Akasema Nabii Yusuf, je, mnajua mliomfanyia Yusuf na nduguye mlipokuwa ujingani? Wakasema, je, hakika wewe ndiye Yusuf? Akasema, mimi ndiye Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ametufanyia hisani. Hakika anayemcha Mungu na kusubiri, basi hakika Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa wafanyao mema. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 90 aya ya 91. Akasema Nabii Yusuf, hakuna lawama juu yenu leo. Mwenyezi Mungu awasameheni, naye ni mrehemevu zaidi kuliko wanaorehemu. Hii ni kwa mujibu wa sura ya 12 aya ya 93. Chuki. Enyi mlioamini, kama fasiki akiwajieni na habari yoyote, basi pelelezeni, msije mkawadhuru watu kwa ujahili na mkawa watu wenye kujuta juu ya yale mlioyatenda. Hii kwa mujibu wa Qur'an sura ya 49 aya ya 7. Enyi mlioamini, jiepusheni na kufanya shuku kwa wingi, maana shuku inakuwa dhambi. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 49 aya ya 13. Chuki. Usighadhibike, usighadhibike, usighadhibike mara tatu. Hii ni kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chuki, tabia ya kutokuwa na upendo na mtu, kitu au jambo fulani, kuwa na kinyongo na roho mbaya. Hii ni kwa mujibu wa tafsiri ya BAKITA, yani Baraza la Kiswahili la Tanzania. Chuki. Chuki haina cheo, wema una cheo. Chuki haijengi. Chuki haina dini, kabila wala taifa. Chuki haiondoi chuki. Chuki humchoma anayeiweka. Chuki huwasha hasira na hasira ni moto, huleta hasara. Chuki tukioneshana kamwe hatutoelewana. Chuki ni nguzo ya upotevu. Chuki ni upofu. Chuki ukinifanyia mwenyewe utaumia. Mweka chuki moyoni si muungwana. Chuki mchukie shetani, simchukie mwandani au mja. Chuki ni mshenzi. Chuki nichukie, moyo wangu niachie. Chuki chukia kosa, usimchukie alokosa, kwa sababu kosa halibadiliki kuwa kosa, ila mkosa aweza kubadilika akawa si mkosa. Chuki huvunja umoja. Chuki hukimbia mbele ya mapenzi, na ugumu hutetemeka mbele ya ulaini, na ghadhabu na hasira hutetemeka mbele ya msamaha, na huzuni hukimbia mbele ya furaha. Na uongo hutoweka mbele ya ukweli, na ujinga huyeyuka na kutoweka mbele ya elimu, na ufukara huondoka mbele ya juhudi na bidii, na adhabu huondoka mbele ya msamaha, na maovu huyeyuka mbele ya sala. Basi samehe na achilia mbali, wawe huru. Samehe utasamehewa. Wakatabahu. Dondoo hii imeandaliwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Alhabsy au Ben Habsy na kusimuliwa nami Shaban Mwinyi Kayoka.